Tumeguswa na tukio hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya mbolea mkoa wa Manyara, hususan eneo hili, ni wateja wetu na tunafahamu ni wakulima ambao wanajibidiisha kwenye shughuli za kilimo, na madhara haya yamegusa sekta ya kilimo, hasa wakulima ambao tumekuwa tukiwahudumia. Kwa hiyo kama kampuni ya mbolea tumeguswa, tumeona tuje tutoe kidogo kama msaada kwa wale ambao wameathirika, ili tuweze kurudisha shughuli hizi za kijamii zirudi katika shughuli zao, wakulima waweze kurudi katika shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo tulichokifanya kama TFC tumetoa mbolea, msaada wa mbolea aina ya urea, mbolea ya kukuzia mazao, lakini tumetoa mbolea aina ya DAP, mbolea ya kupandia. Mbolea ya kupandia DAP tumetoa mifuko 300 na mbolea ya kukuzia urea tumetoa mifuko 300. Jumla ni mifuko 600 ya mbolea ambayo kwa ujumla wake ina thamani ya milioni 53.3 kwa waathirika wa wahanga wa mafuriko ambayo yameambatana na mvua kali. Tumeungana na serikali ya awamu ya sita, tumeungana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuhakikisha kama serikali, kwa sababu kampuni ya mbolea Tanzania, kampuni ya serikali inaungana na wananchi, inaungana na walioathirika ili kuweza kurudisha zile shughuli za kiuchumi kwa haraka, wakulima warudi katika mashamba yao waweze kulima ndani ya muda mfupi kwa kutumia mbolea hizi, mbolea bora kutoka kampuni ya mbolea TFC, waweze kuongeza tija kwenye kilimo chao na kupata mazao kwa wingi na kuongeza kipato. Tunaamini kwa kutumia mbolea hizi, basi wakulima hawa wote waliopata athari ambao tutawahudumia kupitia mbolea hizi, basi kilimo chao kitarudi katika mazingira yale ambayo wameyazoea hapa hapa kwenye eneo ambalo wamepata athari.
Majina naitwa Ipiana Mwambete, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea ya Itracom iliyoko Nala, Dodoma. Leo hii tuko hapa kujiunga na Watanzania wenzetu katika kusaidia waliopata na maafa ya mafuriko mjini Katesh. Lengo ni kwamba sisi kama kampuni tunazalisha mbolea, tuungane na Watanzania wengine ili kuwapa pole waliokumbwa na hii hali, lakini wakati huo tukiomba majeruhi waweze kupata uponyaji wa haraka. Leo hii nimewakilisha, nimeleta mbolea tani 30. Tani 15 ni mbolea ya kupandia tunaita fomi otesha, na tani 15 zingine ni fomi kuzia, ni mbolea kukuzia. Hii mbolea yote niloleta thamani yake ni 51,528,600, na mbolea hii hapa inaweza kutosheleza kutumika katika ekari 200.
Majina naitwa Frank Felix Kamuhabwa, ni afisa ugani na masoko kutoka kampuni ya mbolea ya Minjingu. Nilipo hapa nimemwakilisha mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea ya Minjingu, na kwa ujumla ni kwamba tumeguswa kama wananchi wengine walivyoguswa, na management ya Minjingu imeonelea kwamba ifanye utaratibu wa kuungana na wananchi wengine ili kuweza kutoa msaada kwa wananchi waliopata madhila ya mafuriko yaliyotokea hapa eneo la Katesh, wilaya ya Hanang'. Management ya Minjingu kwa sababu kwa kutambua kwamba kilimo ni uwekezaji. Sasa ukijua kwamba kilimo ni uwekezaji, maana yake ni kwamba inabidi uwekeze ili hata baadaye uweze kuendelea kuvuna na kupata mazao yaliyo bora kwa ajili ya usalama wa chakula pamoja na kipato. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, management imeona kwa kuanzia itoe mbolea ya Nafaka Plus. Hii mbolea ni mahususi kwa ajili ya kupandia mazao mtambuka, kwa maana inaweza itapandia mahindi, itapandia mpunga, itapandia mbegu za mafuta pamoja na mazao mengine. Na hivi vyote ni katika kuhakikisha kwamba wakulima baadaye, baada ya hii misaada ambayo inatolewa ya vyakula, kwamba watataka kuendelea kuzalisha na kuweza kuwa na usalama wa chakula kwa ujumla. Kwa Kwa hiyo tumeona baada ya kuguswa hiyo ndio tumetoa hizi tani 5 ambayo kama nilivyosema kwamba ni kwa kuanzia, lakini uhakika ni kwamba management bado inafikiria namna ya kuweza kuongeza kiasi kingine cha mbolea, kwa sababu hii ni mbolea ya kupandia na iko kwenye mchakato, kampuni iko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba inakamilisha na kuwepo kwa mbolea za kukuzia mazao hayo.
Kwa majina naitwa Joel Laurent, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini hususani kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' kwa maafa yaliyojitokeza na athari zake, ambazo athari kubwa ni kwa maisha ya binadamu, lakini pia athari imeleta athari kwenye shughuli za kiuchumi za wananchi wa wilaya ya Hanang'. Shughuli za kiuchumi zinahusisha shughuli za kilimo, ambapo sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea tuna wadau mbalimbali ambao wameguswa na athari kubwa, ikiwepo wananchi wetu walishanunua mbolea na walishaanza kuzitumia mbolea, lakini kwa janga lililojitokeza ni kwamba mbolea nyingi zilizotumika zimesombwa. Na kwa hiyo wadau wetu muhimu hususan wadau wa ndani, kampuni ya mbolea ya taifa TFC wamejitoa ili kuweza kusaidia hayo maeneo, wametoa msaada wa tani 30. Kampuni yetu ya uzalishaji ya ndani ambayo ni Itracom nao wamejitoa, wameweza kutoa tani 30. Kampuni yetu nyingine ya ndani, uzalishaji wa ndani, kampuni ya Minjingu nao wameweza kujitoa na kutoa karibu tani 5, na makampuni mengine mbalimbali ya uagizaji. Kwa ujumla tuna tani karibu 78.5, na athari iliyojitokeza ni ya wakulima wapatao 8706 ambao wamejiandikisha. Ni mifuko karibu mifuko 22,862 ambayo ni tani 440 zimeshatumika katika maeneo mbalimbali, ambayo hiyo ni athari mojawapo kuu ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kwa msaada huu, kwanza tuna imani kwamba maeneo yote yaliyoguswa na athari ya mafuriko ya matope, wananchi wataweza kupata mbolea ambayo itawasaidia katika kilimo chao, na tunatambua kabisa kwamba tuko kwenye msimu